Started in the morning by the preacher of the morning service.
Tulianza asubuhi na mhubiri wa ibada ya asubuhi,
And he preached about faith.
na akahubiri juu ya imani.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And we will just continue from there.
Na nitaendelea kutoka hapo.
I'm blessed because he was also almost ministering what I had written to minister.
Nimebarikiwa maana alihudumu karibu kile nilikuwa ni hudumu.
So this is a conclusion.
Kwa hivyo hii ni tamati.
So be careful before you may not realize now we are concluding. Amen.
Kwa hivyo kuwa makini, unaweza kukosa kujua kwamba namalizia.
Amen.
Amen.
When you have taken some time before be with us, eh?
Mwende umechukua na tusalimie tu.
Amen. Just wave at us. Stand and wave at us.
Umechukua muda bila kuwa nasi.
We recognize you came.
We need.
Just stand. Stand. You know, when, yes.
We need. Yes.
When you stand, when I say you stand, you stand. Amen.
Yes.
Yes.
Amen.
Let them wave at us.
Wacha watusalimie.
Amen.
Wow.
God bless you.
Mungu awabariki.
Mtakutana na sisi baada ya ibada, mniambie mlikuwa wapi.
Amen.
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 Amen. Let us appreciate them.
Amen. Wacha tuwapigie makofi.
Yes, I know where they were. Amen.
Najua mahali walikuwa.
Just make it a joke because I know where they were.
Najua mahali walikuwa.
I said we started in the morning,
Nasema tulianza asubuhi.
and I'm sure we are going to be blessed.
Nina uhakika tutabarikiwa.
The preacher spoke about faith.
Mhubiri akazungumzia imani.
And the topic of the message of this afternoon,
Na kichwa cha ujumbe wa adhuhuri ya leo,
just believe.
amini tu.
Just believe.
Amini tu.
This is taken from the book of Mark,
Inachukuliwa katika kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 5.
chapter 5. We'll start from verses 21 to 24,
Taanza 21 hadi 24
and we go to 35 to 42.
na tutaenda 35 hadi 44.
And the Lord will bless us.
Na Bwana atatubariki.
Hallelujah. Are you there?
Hallelujah. Uko pale?
Mark chapter 5, are you there?
Marko kifungu cha 5.
Are you there?
Uko pale?
Verses 21 to 24.
21 hadi 24.
And when you are there, we can pray.
Na kama uko pale tunaweza omba.
Father, we thank you because you are God.
Bwana nakushukuru maana wewe ni Mungu.
You are the Lord of our lives.
Wewe ni Bwana wa nafsi zetu.
In my hands is the offering of your children.
Katika mkono wangu ni matoleo ya wana wako.
I receive this offering.
Ninapokea hii sadaka.
I receive the tithes.
Ninapokea fungu la kumi.
I receive the thanksgiving offering and the seed that has been planted by your children.
Napokea mbegu na sadaka ya shukrani ambayo imetolewa na wana wako.
I cleanse it for the use in your ministry.
Naitakasa kutumika katika huduma yako.
And now, I declare blessings upon them.
Na sasa natangaza baraka juu yao.
Father, they have been faithful to give.
Bwana, wamekuwa waaminifu kukutolea.
I pray that you bless them.
Naomba Bwana wabariki, wainuliwe wa juu,
Lift them up. For you are the one who lifts man.
maana ni wewe unainua wanadamu.
A good measure,
Kipimo kizuri kikiwa kimetikizwa na kushindiliwa na kufurika,
shaken, overflowing. I declare to their cup.
na watangazia sasa,
I declare to their cup.
natangaza kwa vikombe vyao.
Thank you, Lord, for your word.
Asante Baba, maana neno lako,
As we speak your word, I pray that you meet with the desires of your people.
tunaponena neno lako, naomba ukutane na mahitaji ya watu wako.
Come and do what only you can do.
Shuka na utende ile unaweza kutenda tu.
I silence every voice of the enemy.
Ninanyamazisha kila nguvu zote na natangaza sasa, uchukulie katika jina la Yesu tunaomba.
And I declare, God, you have your way. In Jesus' name, we pray. Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Just believe.
Amini tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mark chapter 5,
Marko kifungu cha 5
verses 21 to 24.
21 24.
Now when Jesus had crossed over again by boat to the other side, a great multitude gathered to him, and he was by the sea. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at the feet and begged him earnestly, saying, My little daughter lie at the point of death. Come And she will live. So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. Verse 35. While he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue's house who said, "Your daughter is dead. Why trouble the teacher any further?" As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, "Do not be afraid, only believe. Just believe." And he permitted no one to follow him except Peter, James, and John, the brother of James. Then he came to the house of the ruler of the synagogue and saw a tumult and those who wept and wailed loudly. When he came in, he said to them, "Why make this commotion and weep? The child is not dead, but asleep." And they ridiculed him. But when he had put them all aside outside, he took the father and the mother of the child and those who were with him and entered where the child was lying. Then he took the child by the hand and said to her, "Talitha kumi," which is translated, "Little girl, I say to you, arise." Immediately the girl arose and walked, for she was 12 years of age, and they were overcome with great amazement. But he commanded them strictly that no one should know it, and said that something should be given her to eat.
Marko Mtakatifu kifungu cha 5:21 hadi 24, Biblia yasema hivi: hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye 35, tavuka hadi 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Usiogope, amini tu.
Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akatwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akawaamuru apewe chakula.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just before I start preaching, I want to explain this passage because I don't want to go fast so that you may and you don't understand. Amen.
Kabla nianze kuhubiri, nataka nieleze hichi kifungo tumesoma ili nisianze kuhubiri kabla uelewe.
Listen.
Sikiza.
There was a man known as Jairus.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Yairo.
Jairus was a
Yairo
So Jairus was working in the synagogue.
Yairo alikuwa anafanya kazi katika sinagogi.
The Bible says that Jesus crossed, listen, Jesus crossed to the other side of the lake.
Biblia inasema Yesu akavuka ng'ambo ile ingine ya ziwa.
Most probably came to Capernaum.
Inaweza kuwa alikuwa amekuja Kapernaum.
The Bible says a lot of people were following him.
Biblia inasema kwamba kulikuwa na kusanyiko kuu la watu.
Listen, Jesus did not need to call people.
Sikiza, Yesu hakuhitaji kuita watu.
People followed Jesus.
Watu walikuwa wanafuata Yesu.
Why?
Kwa nini?
He was full of power.
Alikuwa amejawa na nguvu.
He taught with authority.
Alifunza kwa amri.
The sick were getting well.
Wagonjwa walikuwa wanapona.
And the bound were be free.
Na wale ambao wamefungwa walikuwa wanaachiliwa huru.
The lame were waking up.
Viwete walikuwa wanainuka.
Why?
Kwa nini?
Because we find in Acts chapter 10, verse 38,
Maana unapata katika Matendo ya Mitume 10:38
how God anointed Jesus of Nazareth.
vile Mungu alitilia mafuta Yesu wa Nazareti
And he went round doing good.
na alitembea popote akitenda mema.
Jesus continued to do good.
Yesu anaendelea kutenda mema.
So people knew that Jesus was doing good.
Kwa hivyo watu walikuwa wanajua kwamba Yesu atenda mema.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The work of Jesus in our life is to do good.
Kazi ya Yesu katika maisha yetu ni kutenda mema.
The devil, his work is to destroy.
Kazi ya shetani ni kuharibu.
So if somebody makes friendship with the devil,
Kwa hivyo mtu akifanya urafiki na shetani,
his work is to steal, kill, and destroy.
kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu.
But Jesus was anointed to do good.
Lakini Yesu alitiliwa mafuta kutenda mema.
So he comes to Capernaum, and a man known as Jairus,
Kwa hivyo anafika Kapernaumu na mtu ambaye alikuwa anaitwa Yairo,
a leader in the synagogue,
kiongozi katika sinagogi,
he had a problem.
kulikuwa na shida.
He was affected by a serious problem.
Alikuwa amepatikana na shida kuu.
His daughter was sick
Mtoto wake msichana alikuwa mgonjwa,
at the verge of death.
karibu kufa.
In fact, the book of Matthew,
Hata katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu
it is saying the child was dead.
inasema kwamba mtoto alikuwa amekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
But I thank God because of Jairus.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya Yairo.
He realized where his help comes from.
Alitambua msaada wake uko wapi.
He realized his help is not the physicians.
Alitambua kwamba msaada wake uko katika madaktari.
The situation is beyond education.
Hali ambayo ilikuwa zaidi na masomo.
The situation is beyond politicians.
Hali yake haikuwa inataka msaada kutoka kwa wanasiasa.
The situation is beyond the elders of the synagogue.
Hali yake ilikuwa imezidi uwezo wa wazee wa kanisa.
This one needed Jesus himself.
Hii ilikuwa inataka Yesu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This problem, it was beyond the help of that time in Capernaum.
Hii hali ilikuwa zaidi ya watu wote wa Kapernaumu.
It needed Jesus.
Ilikuwa inahitaji Yesu.
Jairus realized that Jesus was in the city.
Yairo akatambua hili kwamba Yesu alikuwa ametembea kwenye mji.
Jairus realized that his help is there.
Yairo akatambua kwamba msaada wake uko katika Yesu.
I am speaking to somebody this morning who says his problem is beyond man.
Ninanena na mtu asubuhi ya leo, anasema kwamba msaada wake umepita kwa wanadamu,
Who says his situation is beyond the education.
ambaye anasema kwamba hali yake imepita masomo.
Who says his situation is beyond profession.
Inasema kwamba shida yake iko zaidi ya masomo.
I have your word today.
Niko na neno kwako siku ya leo.
You have a challenge, you don't know the solution.
Uko na shida na hujui suluhisho.
I have come to tell you.
Nimetumwa kukuambia.
And Jairus realized,
Yairo akatambua.
you better realize today
Ni vizuri utambue siku ya leo
that the Lord is ready to meet your need.
kwamba Bwana yu tayari kukutana na hitaji lako.
Hallelujah.
Haleluya.
I came to tell you, there is one who has power
Nimekuja kukuambia kuna mmoja ako na nguvu zaidi ya ufahamu wetu.
beyond our understanding. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
David
Wakati umefika
where we need to look unto the Lord alone.
ambapo tunahitaji kuangalia Bwana.
Where we need to come to Jesus and pray to Him.
Tunapohitaji kuja kwa Yesu na tumuombe, maana yeye peke yake
Because Him alone has the ability to make our life better.
ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu.
Has the ability to make your life succeed.
Ako na uwezo wa kufanya maisha yako yawe bora.
It doesn't matter what challenge you are going through.
Haijalishi hali ambayo umepitia.
In fact, the daughter was dead,
Hata msichana alikuwa amekufa,
but there was a solution.
lakini bado kuna suluhisho.
I have come to tell you, it doesn't matter whether your vision has been stolen.
Nimekuja kuambia, haijalishi hata maono yako imeibwa na shetani, haijalishi hata familia yako imetawanyika, haijalishi
It doesn't matter whether your family is in tatters. It doesn't matter even if the situation according to the eyes of men, it is beyond control.
hata kama hali kulingana macho ya mwanadamu imepita hali.
I came to tell you, I came with Jesus, who is powerful, who has the ability to raise the dead.
Nimekuja na ujumbe, nimekuja na Yesu yule ambaye mwenye nguvu, ana uwezo kuinua wafu.
I say Jesus has the ability even to raise the dead.
Nasema Yesu ana uwezo hata kufufua wafu.
There is nothing that is beyond his ability.
Hakuna lolote ambayo imeshinda uwezo wake.
Pigia Yesu makofi.
Glory!
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. It is not beyond control.
Haijapita mipaka.
I came to tell you that situation, it is not beyond the control of Jesus.
Nimekuja kuambia hiyo hali haijapita mipaka.
According to our eyes, people might have said it is over in your life.
Kulingana na macho yetu, watu wanaweza kuwa wamesema imekwisha.
People might have said your family is over.
Watu wanaweza kuwa wamesema familia yako imeisha.
People might have said you will not be of help.
Watu wanaweza kuwa wamekuambia hawawezi saidia.
People might have said there is nothing good that can come from that family.
Watu wanaweza sema hakuna chochote kizuri kinaweza toka kwako, lakini nimekuja na ujumbe.
But I come to tell you, there is a Jesus.
Kuna Yesu, kuna Yesu ambaye anasikia maombi yetu.
There is a Jesus who hears our prayers. There is a Jesus who restores which is lost.
Kuna Yesu ambaye anarejesha kilichoibiwa.
There is a Jesus who raises the dead.
Kuna Yesu anafufua wafu.
The Bible says Jairus came to Jesus and he prayed Jesus, come and come with me to my house and lay your hands on my daughter.
Biblia inasema Yairo akaja kwa Yesu na akaomba Yesu, kuja, kuja, kuja nami kwa nyumba yangu na uwekelee mikono yangu msichana wangu, sijui na najua ataishi, ataishi.
And I know, he shall live. She shall live. Where is that person today who will say, Jesus, come and lay my hands, your hands on my situation?
Kuna ni nani huyo leo anasema Yesu, kuja uwekelee mikono yako hali yangu.
Where is that person who will say, come and lay your hands on my business?
Ni nani huyo anasema Yesu, kuja uwekelee mikono biashara yangu?
The Bible says Jesus went with him.
Biblia inasema Yesu akatembea naye.
I see Jesus coming to your situation.
Ninaona Yesu akija katika hali yako.
I say, I see Jesus coming to your family.
Ninasema Yesu anakuja katika hali yako.
I see Jesus intervening in your life.
Ninaona Yesu akiingilia maisha yako.
Listen to me.
Nisikize leo,
Today, Jesus is coming to your situation.
Yesu anakuja katika hali yako.
Pigia Yesu makofi.
Hey!
The Bible says in the book of Psalms chapter 46.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 46.
Somebody read for us. Hallelujah. Psalms chapter 46 verse 1, 2 and 2.
Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili.
It says, God is our refuge
Kwamba Mungu ni msaada wetu na nguvu yetu,
and the strength, a very present help at the time of trouble.
msaada wa karibu wakati wa shida.
Hey, listen to the scripture.
Hey! Sikiza maandiko.
The Bible says, God is our refuge.
Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
God is our refuge.
Bwana ni kimbilio letu.
God is our strength.
Mungu ni nguvu yetu.
Is there somebody who feel weak?
Kuna mtu ambaye anasikia mdhaifu?
Is there somebody who feel he cannot make it?
Kuna mtu anasema imekwisha?
I was sent to tell you, it is not by your strength.
Nimetuma kukuambia, si kwa nguvu yako.
There is another strength come to the lives of men and make their lives successful.
Kuna nguvu ingine ambayo inafikia wanadamu, ambayo inafanya maisha yao bora.
The
Mstari wa pili nasema
It says we shall not fear.
hatutaogopa.
I say we shall not fear.
Nasema hatutaogopa.
Church, we shall not fear.
Hatutaogopa kanisa.
It doesn't matter the level of battle.
Haijalishi hali ama vita, haijalishi ni nani anapiga maisha yako.
It doesn't matter who is fighting your life. I came to tell you, there is a present helper.
Nimekuja kuambia kuna msaada wa karibu, kuna nguvu ambayo inatoka kwa Bwana,
There is some strength which comes from the Lord. It will make you not to fear.
ambayo inakufanya usiogope.
Listen to me.
Nisikize, haijalishi
It doesn't matter what witchcraft is raised against your life.
ni uchawi gani umeinuliwa kinyume na maisha yako, haijalishi wachawi,
It doesn't matter what sorcerer. Mwingine akaniambia ataenda Tanzania. It doesn't matter.
haijalishi,
Mwingine akaniambia ataenda Nigeria. It doesn't matter.
haijalishi,
Mwingine akaenda Seikuru. It doesn't matter.
haijalishi, haijalishi.
I don't care. One thing I know, I have some strength.
Jambo moja najua, niko na nguvu, niko na mahali pa kukimbilia, iko katika Bwana.
I have a refuge. It is in the Lord. You want to destroy me?
Unataka kuniharibu?
I have strength.
Niko na nguvu, niko na mahali pa kukimbia.
I have refuge. My life, it is hidden in Christ.
Maisha yangu imefichwa ndani ya Kristo, imefichwa ndani ya Kristo, yule ambaye ako ndani ya Mungu.
It is hidden in Christ. Who is in God? Before you touch my life,
Kabla unguze maisha yangu, niko ndani ya Yesu.
I am in Jesus. You have to deal with Jesus.
Lazima ukabiliane na Yesu, lazima ukabiliane na Yesu.
You have to deal with Jesus. And I am announcing to the devil, he cannot succeed upon any member of this church.
Ninatangazia shetani, hauwezi faulu juu ya yeyote hapa, hawezi faulu juu ya maisha yako, hawezi faulu juu ya maisha yako, hawezi faulu juu ya watoto wako.
He cannot succeed against your family. He cannot succeed against your career. He cannot succeed against your children. Why?
Kwa nini?
You are hidden in Christ.
Umefichwa ndani ya Kristo.
Before he destroys you, let him destroy Jesus.
Kabla kuharibu, lazima ataharibu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi.
There is some help.
Kuna msaada.
The Bible says, verses 4 of Psalm 46,
Biblia yasema mstari wa 4, Zaburi ya 46, kuna mto ambayo inafurusha maji yake,
that there is a river that flows, whose streams make glad the city of God.
inafanya miti iwe furaha.
When there is trouble, there is a river from the mountain of God.
Kama kuna shida, kuna mto kutoka mlima wa Bwana, kuna mto kutoka katika kiti cha enzi ambayo ina furaha na inafanya mji,
There is a river from the throne of God that flows and makes glad. And makes glad
inaleta furaha mji wa Bwana.
the city of God. Listen to me.
Nisikize,
Yes, I prayed this morning.
nilipokuwa naomba asubuhi ya leo katika nyumba yangu, niliona mto mkuu
My house, I saw a big river flowing from this altar
ukitokea hapo kwa madhabahu hata kwa watu, nikaona na macho yangu, haikuwa ndoto.
up to the congregation. I saw it with my own eyes. It was not a dream. I saw it as I read the scripture.
Niliona wakati nilisoma maandiko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, now,
Sasa ninatangaza, wacha mto wa Bwana ukafurike sasa, utembee sasa, ukatembee sasa, tembee sasa.
I declare, let the river of God flow now, flow now, flow now, flow now. Where there is oppression, I declare freedom by the river of God.
Mahali kuna kuinuliwa, ninatangaza uhuru kwa mto wa Bwana.
Where there is oppression, I declare freedom by the river of God.
Mahali kuna mateso, ninatangaza uhuru. Wacha mto wa Bwana, maana kuna magonjwa, ninatangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa moto wa Bwana.
Where there is sickness, I declare healing. I declare health by the river of God. Where there is problem in family life, I declare restoration.
Mahali kuna shida katika familia, ninatangaza urejesho, natangaza urejesho kwa mto wa Bwana.
I declare restoration by the river of God. Let the river flow. I say, let the river flow.
Wacha mto upitie hapo.
Close your eyes and pray now for 2 minutes.
Funga macho yako na uombe sasa.
Makatarababozaka.
Zekela malabasa takalaboza
Ribabozekerebabozaka.
Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. His service is not like another.
Hii si ibada ya kawaida.
The Lord is in this meeting.
Bwana yuko katika hii mkutano.
He told me he will be here.
Aliniambia atakuwa hapa. Oh, thank you Jesus.
He is here.
Ako mahali hapa.
He is in the business now.
Ako hapa anashughulika.
He is healing people.
Anaponya watu.
He is setting families free.
Anaweka familia huru.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Some destinies are being restored now as we talk.
Hatima zingine zimepotea zinarejeshwa sasa katika jina la Yesu.
It is happening now. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Bwana tunakushukuru.
It doesn't matter the situation.
Haijalishi hali.
What matters is what the God we have.
Ile ya maana ni Mungu ambaye tuko naye.
Some trust in chariots.
Wengine wanaamini farasi,
Others trust in horses.
wengine wanaamini makasha ya moto, lakini sisi tunaamini Mungu mkuu.
But we trust in the name of the Lord. I said we trust in the name of the Lord.
Nasema tunaamini Mungu mkuu.
We are they that trust in Jesus.
Wale ambao wanaamini Yesu, hapo ndipo tunajitambulisha.
That is our identity. We trust in the name of the Lord.
Tunaamini jina kuu la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mark 9:18.
Marko 9:18.
Mark back 5:22 to 23. Sorry.
Marko 5:22 hadi 23.
It says, and behold, one of the rulers of the synagogue came to Jairus his name, and when he saw him, he fell at his feet and begged him earnestly, saying, Fika hapo.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo, hata alipomwona akaanguka miguuni pake.
Listen.
Sikiza.
Jairus came to Jesus and he knew what to do.
Yairo alikuja kwa Yesu na alikuwa anajua vile ya kufanya.
He knew this man,
Alijua hawa watu.
Jesus,
Huyu Yesu
he needs his worship.
anahitaji kuabudu Yesu.
Before I touch his heart,
Kabla nimguze moyo wake,
before I penetrate to the heart of Jesus,
kabla niingie katika moyo wa Yesu, nahitaji kuenda chini.
I need to go down. Listen to me.
Nisikize.
Many people want Jesus, but they don't want to worship him.
Watu wengi wanataka Yesu lakini hawataki kumwabudu.
The first form of worship is salvation.
Ibada ya kwanza ama kuabudu kwa kwanza ni wokovu.
Jesus is able to heal you.
Yesu ana uwezo wa kuponya,
But more to that, he needs to heal your soul first.
lakini zaidi ya hiyo anahitaji kuponya nafsi yako kwanza,
And that is by surrendering your life to Jesus.
na hiyo ni kutoa maisha yako yote kwa Yesu
And you surrender to worship him.
na unajitolea kumwabudu yeye.
Say my amen.
Amen.
Jesus is ready to bless our lives.
Yesu ako tayari kuponya maisha yetu.
But what did Jairus do for him to qualify?
Lakini Yairo alifanya nini ili ahitimu?
He came to Jesus.
Alikuja Yesu.
The Bible says he knelt down.
Biblia inasema kwamba akaanguka mbele yake, akaenda mbele yake na akamwabudu Yesu.
He went before Jesus and he worshipped Jesus. He gave us himself to Jesus.
Akajitolea kwanza kwa Yesu, akaguza moyo wake kwa kumwabudu.
He touched his heart by worshiping him. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You are here, you are not born again.
Uko hapa hujaokoka na unahitaji Yesu,
And you need Jesus. You need to surrender your life to him.
unahitaji kujitolea kutoa maisha yako kwake.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Point number 3.
Pointi ya tatu,
There was some delay as they went.
kulikuwa na kuchelewa kidogo ili wafike.
Jesus accepted to go with Jairus.
Yesu alikubali kwenda kwa Yairo, lakini walipokuwa wanatembea
And as they went, on the way,
katika njia,
unaona kuna verses tumevuka hapo. Hizo ni verses of delay.
hiyo ni mahali tumevuka, ni mahali pa kuchelewa kidogo, hawakwenda straight.
The woman came
Mwanamke akakuja
and touched Jesus.
akasema yangu ni urgent, akaguza Yesu.
And it disrupted the meeting, and Jesus stood.
Na sasa kwanza wakashughulika kidogo hapo, Yesu akasimama.
The woman who had flow of blood,
Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu,
he disrupted the meeting.
akaharibu protocol.
Peter was with Jesus here.
Petro alikuwa pale.
Protocol. Protocol team was here. Don't touch this man. Make your way for him.
Akimtengenezea njia.
Then Jesus stood.
Lakini Yesu akasimama.
Said, somebody has touched me.
Sasa nasikia kuna mtu amenigusa.
I feel power has gone out of me.
Nasikia kuna nguvu imetoka.
Peter akamgeukia akamwambia, kichwa yako iko sawa Yesu.
Muuliza leo uko sawa wewe?
Kichwa, are you sick in your head? What is wrong? Everybody is touching you. Miguu inakanyangwa, tuko kwa mikutano. Everybody is touching you. Now you are saying somebody has touched you.
Kila mtu kuna kusanyiko kubwa, kila mtu anakunguza. Sasa unasema kuna mtu fulani amekunguza.
Then there was a commotion there.
Basi hapo kukawa na
As they continued with the commotion, men from Jairus' daughter's house,
walipokuwa wanaendelea na hiyo ghasia, watu kutoka kwa Yairo, yule Yairo, wakafika wakamwambia mzee,
they arrived. They told you, sir, what are you doing in the meeting when your daughter is dead?
wewe unafanya nini hapa badala ya kurudi huko, msichana amekufa.
I think they were lawyers.
Wanaamini kwamba walikuwa Waluhya.
Those guys must have been lawyers.
Lazima walikuwa Waluhya.
Because when they arrived, Jesus, you know, hallelujah.
Haleluya.
You know, when they arrived, I will tell you in the course why they were lawyers.
Unajua wale wakati walipofika, nitakwambia kwa nini naona walikuwa Waluhya.
Yes. Now Jesus, the men arrived.
Uzao wamefika.
You don't know your daughter is dead.
Haujui msichana wako ameshakufa.
Stop bothering this man.
Wacha kusumbua mwalimu.
Come and we continue to cry.
Kuja tuende tukalie.
I think that person was a lady. And he must have shown him example to cry.
Naamini huyo alikuwa mwanamke.
You know what they cry in the mazishi, you know. You know?
Wale monas haya.
Mourners cry. Yeah? I was taught they mourn.
Niliambiwa kwamba
If you are a senior person,
kama wewe ni mtu mkubwa,
they know whether you are senior or not by the level of mourning.
wanajua kama vile ulikuwa na cheo kikubwa kwa vile watu wanakulilia.
Kama watu hawalii, wewe ulikuwa useless kwa wao.
Kama ni
So they will hire a few people, professional mourners, and then wengine wataanguka wajikatekate na nikaambiwa wakiendelea hivi wanakujanga, akijua huyu ndiye kitonga ndiye anatoa pesa.
watu wachache watapewa kitu. Kujiroll.
Wanakujanga wanamwambia ongeza ama niache. Ongeza ama niache. Hallelujah. So anawaambia nimekuongeza 100, ongeza 200. Sasa akipewa 200,
Nipige napiga nduru.
alafu Bwana Yesu apewe sifa. Those are the guys who are right in the meeting of Jesus.
Amen. Hao ndio majamaa walifika kuambia mzee.
Nikamwambia mzee, wacha kuharibu time, kuja tukalie. Tutaacha kulia kama ukuji. Lazima utoe kitu kidogo tukifika huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And the Bible says this man, after receiving the news,
Biblia inasema baada ya kupokea ujumbe,
it seems some fear came to him.
woga ukamfikia.
And the Bible says Jesus looked at Jairus and he told him, do not be afraid.
Biblia inasema Yesu akaangalia Yairo na akamwambia, usiogope,
Only believe.
amini tu.
You have received the bad news.
Ndio umepokea habari mbaya,
You know it is true.
unajua ni ukweli,
Every evidence is there.
kila ushahidi upo.
When you look at it, there is no hope.
Ukiangalia hakuna tumaini.
Uliacha, unajua, sijawahi ona mtu akikufa. Sijawahi ona akikufa na naendanga kuchukua mochari, naenda kumzika. Sijawahi kuwa wakikufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini it happened that my mom was present when somebody was dying. So I asked her, how does it happen? You know, death is not good to mention. It will not come here.
Unajua kifo si mzuri kutaja.
Okay?
Haitakuja hapa.
Here we have only Jesus. Okay?
Hapa ni Yesu tu.
So do not be afraid.
Kwa hivyo usiogope.
Amen.
Amen.
Amen. Oh yeah, we have only life.
Hapa ni uhai.
And today we are releasing life.
Na hapa tunaachilia uhai leo.
I'm telling you, life is here.
Uhai uko hapa.
Amen.
Amen.
And now, mom told me, alikuwa amemshika na alikuwa anatoa pofu.
Mama akaniambia. Alikuwa anatoa
Anakata. Akienda, akirusharusha tu miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Jairo ni kama alitoka that situation ndio inaendelea kwa mtoto wake, akaona hapa hakuna msaada, akakimbia kwa Yesu.
Sitarudia.
So Jairus had evidence that it is true that the daughter is dead.
Kwa hivyo Yairo alikuwa na ushahidi kwamba vile alikuwa ameacha kweli hii ripoti ni ya kweli.
You are looking at a certain situation in your life, in your family,
Unaangalia hali fulani katika maisha yako ama familia yako, Na uko na uhakika kweli ni ukweli.
and you are sure it is true. And even the neighbor say, this guy does not survive.
Hata majirani husema hii hali au haishi.
Ile ulisema. Nakumbuka tulikuwa tunachongwana tukiwa when we were young and we were saying shosho yako alibehave hivyo na asubuhi hatukumpata.
Alikoa hivyo na asubuhi hatukumpata.
Wenye umekoa shosho yako alikoa hivi asubuhi hatukumpata.
Hatukumpata.
And there is some evidence that the way the situation is,
Kwamba kuna ushahidi fulani vile hali iko, hakuna suluhisho.
there is no solution. That was the situation of Jairus.
Hiyo ilikuwa hali ya Yairo.
That already left the daughter very sick.
Aliacha msichana akiwa hali mahututi.
Now the information has come
Sasa habari za sasa
that there is no life, the daughter is dead.
kwamba msichana ameaga.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And in such situation, Jesus looked at him and he told him, do not be afraid.
Na katika hiyo hali Yesu akamwangalia na akamwambia, usiogope, amini tu.
Just believe. Praise the name of the living Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
In that situation, in that news you have, that information you have, I am sent of the Lord to tell you, do not be afraid.
Haleluya. Katika hiyo hali, hiyo habari unayo, hiyo ujumbe uko nao, nimetumwa na Bwana kukuambia usiogope, amini tu Yesu, usiogope.
Hey, just believe in Jesus. Do not be afraid. There is hope in Jesus.
Kuna tumaini katika Yesu, kuna tumaini katika Yesu.
There is hope in Jesus. Do not give up. Do not be afraid.
Usikate tamaa.
Jesus is working on your case.
Yesu anashughulikia hali yako.
Though there might have been delay
Kunaweza kuwa kuna kuchelewa
because of the woman,
kwa sababu yule mwanamke,
there might have delayed your prayer.
kunaweza kuwa kumekawia kwako, hali inaweza kuwa imechelewa, lakini nimekuja kuambia Yesu atakuja.
There might have delay. But I have come to tell you, Jesus is still coming. Hajaahirisha.
Yesu hajairisha, Yesu hajaahirisha, atakutembelea.
Jesus has not stopped the journey. He is still coming to your situation. He is still coming to your family.
Yesu ako katika njia yako, anakuja katika maisha yako.
He is still coming to your life. You better believe.
Ni vyema uamini, amini sasa.
Believe now. Jesus has not stopped working on your life.
Yesu hajasimamisha kazi juu ya maisha yako, anakutembelea.
He is still coming to your situation. Please, do not be afraid.
Tafadhali usiogope, endelea kuamini, endelea kuamini.
Continue to trust. Continue to believe. There was a delay at the time of Lazarus.
Kulikuwa na kuchelewa wakati wa Lazaro, lakini mwishowe Yesu alifika.
But finally, Jesus came. I have come to tell you, there might be delay.
Nimekuja kuambia kunaweza kuwa kumechelewa, uko karibu kukata tamaa.
You are just at the verge of giving up. Don't give up.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Don't give up. The Lord is coming.
Bwana ako katika njia yako.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
In the book of Job, the Bible says, there is hope.
Katika kitabu cha Yobu Biblia inasema kuna tumaini, kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa,
There is hope for a tree which is cut at the scent of waters.
hata kwa harufu ya maji, hata kwa harufu ya maji utachipuka tena.
At the scent of waters, it will sprout up again. And a shoot,
Na matawi yake haitakauka tena.
it will never dry. Listen to me.
Nimekuja kuambia kuna tumaini katika Bwana, kuna tumaini katika Bwana.
There is hope in God. There is hope of God. I hear some scent of water here.
Nasikia harufu ya maji, nasikia harufu ya maji inaamka tena, unachipuka tena,
I hear some scent of water here. There is springing up again. I say there is springing up again. Dreams are coming true.
maono yanatimia,
Destinies are being revived.
hatima yako inafufuliwa.
I say your destiny will not die.
Nasema hatima yako itakufa katika mikono ya wachawi, haitakufa katika mikono ya pombe, ndoto zako zitakufa katika mikono ya adui.
In the hands of witches, your destiny will not die. At the hands of drunkenness, your family will not die. In the hands of the enemy, there is some scent of water.
Nasikia harufu, nasikia harufu ya maji, lekelabosa, nasikia harufu ya maji.
There is some scent of water. There is some scent of water. Destinies are being revived.
Hatima zinafufuliwa tena, hatima zinafufuliwa tena, familia zinarejeshwa.
Dreams are being revived. Families are being healed. And the Bible says, when the shoot will spring up, it will not dry.
Biblia inasema kwamba matawi yake yakikua haitakauka tena.
From today, any cause
Kutoka leo, kila Kila sababu ya kusimamisha maisha yako, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni familia za laana, haijalishi kama ni nini.
Any reason of stopping your destiny. It doesn't matter whether it is witchcraft. It doesn't matter whether our family curses. It doesn't matter what it is. I came to declare your shoot will not dry again.
Nimekuja kutangaza matawi yako hayatakauka tena, hautakauka tena.
Your shoot will not dry again. I declare in the anointing of God.
Ninatangaza katika upako wa Bwana, nimekuja katika jina la Bwana.
I come in the name of the Lord. As the Lord liveth, I declare now, your shoot will not dry.
Kama Bwana aishivyo, ninatangaza sasa matawi yako itakauka.
I declare now, in the name of the Lord, in the mighty name of Jesus, I come to you, church, in the name of the Most High, and I declare under the anointing of God, your shoot will never dry.
Ninatangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimekuja kwenu kanisa katika jina kuu la Yesu. Ninatangaza katika nguvu za upako, hautakauka.
It will be from glory to glory.
Itakuwa utukufu hadi utukufu, utukufu, neema hadi neema, la sekela wema, katika jina la Yesu.
It is from grace to grace. In the name of Jesus. You will never be the laughing stock again of your village.
Hautakuwa mtu wa kudharauliwa tena.
I say you will not be the laughing stock of your peers.
Nasema hautakuwa wa kuchekelewa tena hata katika watu.
May the Lord differentiate you with your peers.
Wacha Bwana akutenganishe ama alete utofauti katika maisha yako.
That is what we call the anointing of speed.
Hiyo ndio upako wa haraka.
The Bible says, God will answer you speedily.
Biblia inasema Bwana atakujibu haraka.
I stand in the altar today to rebuke every spirit of delay.
Ninasimama katika madhabahu haya kukanya kila roho ya kuchelewa, kila roho ya kuchelewa ninakukataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Say every spirit of delay, I rebuke it now. In the name of the Most High God. In the name of Jesus. And I release the grace of speed
Na ninaachilia neema ya haraka katika maisha yako katika jina la Yesu.
in your life. In the name of Jesus. Listen to me.
Nisikize.
These are not just words.
Haya si maneno tu, hii ni nguvu.
This is power. I said these are not just words.
Nasema hii si maneno tu, hii ni nguvu.
This is power. I know there is speed, grace of speed, which operates in my life personally.
Najua kwamba kuna neema ya kuharakisha iliniguza mimi,
It operates in my life.
inafanya kazi katika maisha yangu, na hiyo neema naachilia katika maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
And this grace, I release it to your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every spirit of delay, of destinies, I rebuke you now.
Kila roho wa kuchelewa katika hatima ninakukataa sasa, hauna nguvu juu ya hawa katika jina la Yesu.
You have no power of this devil. In the name of Si ati utakuja kutafuta bibi upate ukiwa 50 years. No, no, no.
No, no, no.
That is not here.
Si hapa.
And you are 50 ndio harusi hapa tunakuimbia wanatuchosha. Na hata wewe huwezi rusha mguu.
Ai.
No, no, no. It will not happen here.
Hata kucheza unasema haitafanyika hapa.
At your time.
Wakati wako.
At your time.
Wakati wako.
No delay here.
Hakuna kuchelewa hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajenga nyumba ukiwa 80 years. Itaishiwa, nani ataishi? Si ujenge na uandike my sons, usiandike ni yako. My sons. You are 80 years and you are building your house. Who will live there?
Ni nani ataishi hapo?
You need to build when you are young to live there.
Unahitaji kujenga sasa ili uishi hapo.
You understand?
Unaelewa hiyo?
Unaelewa? Yes. The Bible says you will enjoy the children of your youth. No, even your wife of your youth.
Amen.
Yeah.
Haleluya.
You will not enjoy when you are old.
Huwezi furahia kama wewe ni mzee.
Unatembelea watoto shule wanakuita kukaa. Mpaka mtoto akikuona na ni wako anaenda doctor. Maana hataki kutembea na kukaa. No, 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 you will get them at the right time.
Utapata wakati ule unafaa.
No spirit of delay here.
Hakuna roho ya kuchelewa hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Oh, hallelujah.
I married when I was 28 years.
Nilioa wakati nilikuwa 28.
Before 1 year, I told God I need a car. He gave me a car.
Kabla mwaka iishe nikaambia Mungu nataka gari, nikapata gari.
After 2 years, I told him I need a house. He gave me a house.
Baada ya miaka miwili nikaambia Mungu nataka nyumba, nikapata nyumba.
Why can I continue to pay rent? I said, no, I will not.
Na akasema hapana, nikakataa.
The Lord gave it to me.
Bwana akanipea, ananipea.
Nikamwambia nataka watoto, akanipatia wengi.
Amen.
The grace of speed.
Neema ya kuharakisha mambo iko hapa.
It is here. Sasa nimemwambia nataka V8. I don't know where it will come from.
Sasa hivi nimemwambia nataka V8.
I told my wife when I was driving, I feel this car is small.
Akaambia
I have a feeling that this car is small.
niko na hisia kwamba hii gari ni ndogo.
Now I need a bigger one. The grace of speed.
Nataka Neema ya kuharakisha mambo.
I met with another pastor.
Nikakutana na mchungaji mwingine.
He told me your church is growing speedily. Nikajua wewe hujui.
Akaniambia kwamba kanisa lako linakuwa haraka, nikajua kweli hajui.
You better kneel down, I lay hands on you. Yours will also grow.
Nikasikia kumwambia kuja nikuwekelee mikono yako itakuwa.
Because it is the grace of speed.
Maana ni neema ya haraka.
You cannot be here and remain the same.
Hawezi kuwa hapa na ubaki vile.
No, mikono. Father, in the name of Jesus, I release the grace of speed.
Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia neema ya haraka.
Speed in businesses.
Haraka katika biashara.
Speed in our family lives.
Haraka katika maisha ya familia yetu.
Speed in career.
Haraka katika masomo yetu.
In the name of Jesus, I release this grace.
Katika jina la Yesu, ninaachilia hii neema.
I come in the name of the Lord.
Nakuja katika jina la Bwana.
And I declare now, no delay is permitted in the lives of these dear ones.
Na ninatangaza sasa, hakuna kuchelewa, inaruhusiwa katika maisha ya hawa, katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Father, receive all the glory.
Bwana, chukua utukufu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. The Bible says in the book of James, let me remind you this before I continue.
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, wacha nikukumbushe hii kabla niendelee.
He who looks into the perfect law of liberty
Yule ambaye huwa anaangalia katika sheria ya uhuru
and continues in it thereof,
na anaendelea katika hiyo,
and he is not a forgetful hearer,
na si mtu wa kusahau,
but he is a doer of the work.
lakini ni mtendaji wa neno,
He is blessed in all what he does.
anabarikiwa katika yote atendayo.
I read it?
Yes.
Okay, in the book of James, chapter 1.
Katika kitabu cha Yakobo kifungu cha kwanza.
You know, when I requested to read, you know the Spirit is saying that.
Hallelujah.
Verse 25.
20,
James chapter 1, verse 25.
Yakobo 1:25.
Let me read. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it, and is not forgetful hearer but a doer of the work, this one will be blessed in whatever he does.
Biblia inasema lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
James, open, open. We are not rushing.
Yakobo 1:25.
Open James chapter 1. James chapter 1, verse 25.
Yakobo, waraka wa Yakobo 1:25.
You can underline that verse if you have your own Bible.
Kama hiyo ni Biblia yako unaweza pigia mstari.
Kama ni ya bibi unaweza pata shida kwa nyumba. Utaanza kujitetea, pastor alisema, pastor alisema, alikuwa na the anointing. Hapo hakuna kusikia. Amen. You are there?
Uko pale?
Now read your Bible now.
Sasa soma Biblia yako.
Verse 25, 1, 2, 3, read.
25 soma. Oh, hatabarikiwa.
Have you heard that scripture?
Umesikia hiyo andiko?
He who looks into the perfect law of liberty
Yule ambaye anaitazama sheria kamilifu ya uhuru na anaendelea katika hiyo.
and he doesn't leave, he continues. Wacha tabia kuingia unatoka, kuingia unatoka, kuingia unatoka. The Bible says the one who will be blessed is the one who continues. Kuna watu wako na tabia ukikuja Sunday you are very holy. On Tuesday unaruka nje. On Wednesday unaruka ndani. Wacha tabia ya kurukaruka. Biblia inasema he who continues.
Biblia inasema yule anaendelea.
Read your scriptures, ndio pastor.
Soma maandiko yako.
He who continues in the perfect law of liberty, who continues.
Yule anaendelea katika sheria kamilifu ya uhuru
And is not a forgetful hearer.
na si msikiaji msahaulifu,
And he is a doer of the work.
na ni mtendaji wa kazi.
Because the word of God gives you work to do.
Maana neno la Mungu linakupatia kazi.
One is righteousness.
La kwanza ni utakatifu.
Live holy life.
Ishi maisha ya utakatifu.
They give you work to do.
Anakupatia kazi ya kufanya.
Now that person who does that work,
Sasa huyo mtu anafanya hiyo kazi,
he is blessed in all.
Amebarikiwa kwa yote.
Unasema ati unauzanga makaa ndio sababu hujabarikiwa. Biblia inasema all.
Biblia inasema wote.
Nikianza kuuza makaa nitakuwa tajiri. I will use that scripture every day nikiamka.
Nitaanza. Nitatumia hiyo maandiko.
As I wake up very early and lay them, I declare I shall prosper in whatever I does.
Ninapoamka asubuhi, natangaza kwamba nitaendelea kwa yote nafanya.
Mtasahau kila mahali mnanunua makaa, mtakuwa mkikuja kununua kwangu.
Yes, that is what the word says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
Oh, oh.
Yote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha kudharau ile kazi unafanya. Do it with all your might.
Fanya na nguvu zako zote.
The problem ni kwamba you people have become lazy and they are born again.
Shida ni kwamba watu wamekuwa wazembe na wameokoka.
You want God akunyeshie pesa kutoka mbinguni? You must be doing something.
Lazima uwe unafanya jambo.
Hey! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Whatever you find to do, the Bible says, do it with all your might.
Biblia inasema kwamba chochote unafanya na mikono yako, fanya na nguvu zako zote.
Be excellent in whatever you do.
Kuwa excellent kwa yote unafanya.
Mpaka mtu akiambiwa anataka kufanyiwa na mtu mwingine anasema hapana, I need Kitheri ndiye ananifanyia. Huyu ndiye ananifanyia.
Huyo ndio ananifanyianga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nafanya kazi ya kuweka lift. Some clients come to me and tell me, sitaki mtu mwingine akuje kunifanyia my work. I need this technician. Mkileta mwingine, I will not be happy. You understand?
Yeye huwa anafanya kazi ya kuweka lift. Kwa hivyo wateja huwa wanakuja wanasema kwamba mimi nataka wewe uniwekee, sitaki mtu mwingine. Kama ni mtu mwingine hapana. Achana naye.
Not me, my technician. Ana specify name. Anasema this guy did a good job. I want him.
Huyu alifanya kazi nzuri.
Kwa hivyo kampuni haiwezi mfuta. Hata wakifikiria kufuta mtu, huyo hawezi futa, huyo client anaenda. Akifutwa tu, huyo ameenda. Hata sign contract. You understand? Doing things with excellence.
Mnaelewa? Kufanya kitu na
Learn to do whatever you do with excellence. Ninaendaga kwa hoteli zingine ninasema sitawahi kanyaga kwa hiyo hoteli tena. I am brought, nikikaa hivi nikikula nimeleta pesa. Alafu nini waiter anakuja tu ananirushia sahani. Nasema it is enough, nitakula sitamkelelesha, lakini hapa sikanyangi tena. I need to be asked well, excuse me sir, what do you want to eat?
Tafadhali bwana, unataka kula nini?
This is very sweet.
Hii ni tamu zaidi.
This one has been made by a Nigerian cook, chef.
Hii imetengenezewa na Nigeria.
You know, skills.
Yaani ile skill ni nini?
You know, akina mama wengine wamefukuza mabwana kwa nyumba. Because they are, yaani hakuna kitu na kufurahisha kurudi kwa nyumba kama mwanaume. Because ukifika unapatana na slippers iko kwa mlango. Unapatana na slippers kwa mlango, umeanza kutegwa, uamke kwa mlango. Ukifika siti sufuria imekaa kwa kiti yako. Ukifika bedroom kitanda, bed sheet zinakaa upside down.
With all colors.
How will you be attracted to go to that home? Utakuwa ukijipatia shughuli town, unafika ukienda kulala tu. Because ukiingia tu unakasirika. Na kwa sababu umeokoka unasema Father, touch my wife.
Nipatie neema.
Nipatie neema. No, ladies, do not give your husband that time to pray for things they should not be praying.
Wake walio hapa, usipatie mzee wako kazi ngumu ya kuomba.
Glory.
Si tumesaidiwa?
Bwana Yesu apewe sifa.
Habari.
Do things with excellence.
Fanya na excellence.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor, tulikuwa wapi?
Yule anaendelea katika sheria kamilifu ya uungu.
He does the work
Anafanya hiyo kazi.
and continues in it.
Na anaendelea ndani yake.
That person will be blessed.
Huyo mtu atabarikiwa.
Let us not have lazy and careless Christians.
Wacha tusiwe na Wakristo ambao ni wazembe na hawajali.
Hallelujah.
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 Inua mkono wako. Sema I will not be lazy.
I will not be lazy.
Unaamka saa 3, saa 4. Alafu you expect to be rich. Utaombewa hapa huo ukisikia kajoto tu. Kajoto tu kwa kichwa. Because God does not come that way. The person who prays for you anaamka saa 10.
Mtu yule anakuombea wewe anaamka saa 10.
Anaomba, anasoma maandiko. And then he starts to call people at around 6.
Na anaanza kupigia watu simu saa 12.
Hii umefanya, hii umefanya, hii umefanya. And the same person comes to pray for you.
Na huyo mtu anakuja kukuombea.
Yes, the grace will flow, but it will have no legal ground to operate in your life.
But neema itakufikia lakini haitakuwa na
Haina haki.
ile haki ya kufanya kazi ndani yako.
You understand?
So you must be doing something for you to be blessed.
Kwa hivyo lazima uwe unafanya kitu ili ubarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hii ndio ile ukweli haitaki kuhubiriwa. Sasa hata wewe kusema ukweli, hata kama ni wewe Mungu unabariki, na mtu mmoja aliamka saa 10 na mwingine ameamka saa 4, jana yao ni mbaya. Wewe utabariki nani? Sema wewe ni Mungu. Wewe utabariki nani? Am I speaking? Am I speaking to somebody?
Ninazungumza.
Youth, you cannot be less than you are here.
Mwanarika huwezi kuwa mzembe na uwe hapa.
Nitakuangalia, nikuangalie, nikuite kwa ofisi, nikuombee, nikucancel, nikiona uwezi. Utakuwa bad example here. You cannot.
Utakuwa mfano mbaya.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah. Jairus.
Yairo, Yesu anakuja kwake.
Jesus turned to him. And he told him, do not be afraid.
Akamwambia, usiogope.
I will handle this thing.
Hii nitaishughulikia.
Jesus told him, I will handle. This is too small for me.
Yesu anakuambia hii ni ndogo.
Just believe.
Amini tu.
Let me handle this.
Wacha nishughulikie hii.
Unaenda.
Hii imeenda.
That thing is too small for Jesus.
Hiyo hali ni ndogo kwa Yesu.
Hallelujah. And he's here today.
Hallelujah. Na Yesu yuko hapa.
Worry not, man.
Usiwe na shaka.
Relax. You called me.
Tulia. Uliniita.
I am the resurrection.
Mimi ndio ufufio.
I'm life.
Mimi ndio uzima.
Nikitembea hivi ni mimi hiyo why nasema.
Sasa hiyo imeenda ni mimi.
Worry not. I came to tell you, don't worry.
Usiogope. Nimekuja kukuambia usiogope.
Stop worrying.
Usiogope.
When you worry, you give devil a ground to start laughing at you and working on your life. Don't be worried.
Ukijisumbua unapea shetani nafasi ya kukuchekelea.
Let Jesus handle it.
Wacha Yesu aishughulikie.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let Jesus handle it.
Wacha Yesu aishughulikie.
Let Jesus handle it.
Wacha Yesu aishughulikie.
Let Jesus handle your situation.
Wacha Yesu ashughulikie hali yako.
And I can see this man cooled down.
Na naona huyo ametulia.
Jesus handled the woman had finished.
Yesu akamaliza.
And he said, I don't need this multitude.
Sihitaji kusanyiko sasa.
You know, there are times multitude are used to bring us down.
Unajua kuna wakati makutano huwa inatumika kutuleta chini.
They will speak to you that this situation is beyond.
Watakunenea kwamba hii hali imepita.
They will start giving you examples.
Wataanza kupatia mifano.
You want to start a business.
Unataka kuanza biashara?
I will not give this example.
Sitapeana hii mfano.
Hallelujah. But let me touch a bit.
Amen. Wacha nigusie kidogo.
I went to a man of God
Nikaendea mtumishi wa Bwana kuniombea nianze biashara.
to pray for me to start a business. And I gave a good offering.
Na nikatoa sadaka mzuri.
And he asked me, what kind of business are you starting?
Akaniuliza, unataka kuanzisha biashara ipi?
I told him I'm getting into transport sector.
Nikamwambia kwamba nataka kuingia katika mambo ya usafiri.
Nikaona kwanza amekuwa discouraged. Nikamuuliza why?
Naona kwamba ameshushika.
He told me his brother started and it failed.
Nikamuuliza kwa nini?
And I came to him to pray for me.
Akaniambia kwamba nilikuja aniombea, lakini akaniambia kwamba huyu, unajua ndugu ambaye alianzisha akaanguka.
Ikaamuka. The other one started and it failed.
Na yule mwingine ikaanguka pale.
You better go and do research before you get into it.
Ni vizuri uende uangalie vizuri kabla uingie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema, now Lord, I get here into my faith. The faith I have in you, it will succeed.
Sasa nikaambia Bwana nataka kuingia katika imani yako.
So those prayers, hata akiomba nilijua imani yake inisaidie. Sasa I used my faith now.
Sasa nikatumia imani yangu.
Hallelujah.
Amen.
And I knew this scripture. Whoever
Na nilijua haya maandiko kwamba yeyote
looks into the law of liberty and continues in it, whatever he does, he will succeed.
kwamba yule anaangalia, anatazamia na anaendelea katika hiyo sheria, chochote anafanya inafaulu.
Listen to me.
Nisikize.
Everybody who continues in the perfect law of liberty,
Yeyote anaendelea katika hiyo sheria kamilifu, chochote anafanya ufaulu.
whatever he does will succeed. I tell you, nani alishindwa? Naweza kukuambia hii, unaona huyu alishindwa na alikuwa na pesa kukuliko. Huyu alishindwa na alikuwa amesoma kukuliko. Stop that business.
Achana.
Move from that multitude.
Toka katika kusanyiko.
Move to the multitude of Peter. I can see Jesus taking Peter.
Tembea na akina Petro. Na unaona Yesu akichagua Petro.
Because Peter was daring.
Maana Petro alikuwa mtu ambaye haogopi.
He was a risk taker.
Alikuwa mtu wa kuchukua nini?
Wewe imagine mtu amekuja kushika Yesu, anachukua kisu anakata. Na hao ni watu hatari wametokea mchana. Mchana.
Mchana wamekuja na wako na silaha zote za ufalme. Wametumwa na mfalme. Alafu Peter anachukua kakisu yake ya kukata samaki. This person is dead. Anaangalia Yesu akitembea, anajua ninaweza tembea kama Yesu. Anakanyaga wa maji. This man is dead. Yesu akachukua watu kama hao. Ndio tuende tukafufue hapo kasichana. There are multitudes which cannot help you.
Kuna makutano hayawezi kusaidia.
Nakwambia mtu akifika rika lako hawezi faulu. Mtu akifika rika yako akae tu asomeshe watoto na akufe. Na watoto wake wataenda ile shule tu ya county council. Because hii haina yako haipelekangi watoto shule mzuri. Move from that multitude.
Toka katikati ya watu.
Walk with the people who are encouraging you.
Tembea na watu ambao wanakutia nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I told you the other day there are pastors who are my friends. But when I go to their church, I only preach and we don't discuss much. I move away.
Nakwambia kwamba kuna wachungaji ambao ni marafiki zangu, lakini nikienda kwa kanisa yao nahubiri na hatuzungumzi mengi, naondoka.
Because when he starts confessing,
Maana akianza sasa kushuhudia,
anaanza kusema venye huduma ni ngumu, venye huduma iko na changamoto, anakuambia venye yeye ni mzee na amepigwa katika huduma, na ukiangalia kweli hata kanisa yake imepigwa kweli. We don't walk with that multitude.
utembei katika hawa watu,
We are in the multitude of the people like Lubega of Uganda. He says his church grew and in a few days it could not fit in a building. Wakaanza kujenga mahema kwa stadium.
tunatembea na hao.
Those are the people.
Hao ndio watu.
Stop moving with the multitude of discouraging your life.
Acha kutembea na watu ambao wanakutoa nguvu.
What shall you believe?
Utaamini nini?
Believe in the report of the Lord.
Amini katika habari ya Yesu.
The report of the Lord is don't be afraid.
Habari ya Bwana ni usiogope.
Just believe.
Amini tu.
Geukia mwenzako and preach to him. Or her. Mwambie
Rafiki aliye karibu naye mwambie, mhubirie, mhubirie.
don't be afraid.
Usiogope.
Just believe.
Amini tu.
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 Hey, just preach to your neighbor.
Endelea kumhubiria, endelea kumhubiria.
Hallelujah.
Hallelujah.
As we finish, Jesus gets into Jairus' daughter's house.
Tunapotamatisha, Yesu anafika kwa Yairo
And he finds the lawyers there.
na anawapata pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. I love every tribe because they have something unique.
Napenda kila kabila maana kuna kitu
Like us, we are told we wear yellow.
special.
We wear yellow.
Kama sisi tunaambiwa tunavalia yellow.
Just look around, ukiona kichwa iko na yellow, jua ni Mkamba. Look around. If you see some yellow in the head,
Ukiona yellow kwa kichwa.
hallelujah.
Hallelujah.
We are built that way and we are unique.
Tumeumbwa hivyo na tuko na utofauti.
Another day we had a apostle here.
Wengine tulikuwa na apostle hapa.
I did not need to be told he is a Luo.
Sikuhitaji kuambiwa kwamba yeye ni kutoka huko Nyanza.
I only wanted to listen to the English he's speaking.
Nilisikiza tu Kiingereza ile anazungumza.
And I knew this is a Luo leader.
Nikajua kwamba huyu jamaa ametoka huko.
Ukicheza hakuna mtu ataelewa kile anasema. He is deep in English. Inatoka kwa mapua. Hallelujah.
Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Everybody is created. Now the lawyers in that time, in that house, they were crying, hey, hey.
Sasa wako huko, wako huko.
Jesus found the commotion.
Akapata hiyo, Biblia inasema ghasia.
Walikuwa wanalia, wengine wanajikatakata, wengine wanainua miguu, wengine yaani kisirani kunaendelea. Yesu akauliza, why this commotion?
Yesu akauliza kwa nini hii ghasia na hii maombolezo?
I'm around, man.
Nimefika Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm around. Why should you mourn?
Kwa nini ulie nikiwa nimefika?
Why should you continue to cry?
Kwa nini uendelee kulia na Yesu amefika?
And I am here.
Na niko hapa.
I came to tell you, stop crying.
Nimekuja kukuambia acha kulia.
Stop mourning.
Acha kulia.
Jesus has come.
Yesu amefika.
Say bye bye.
Amen.
Stop crying.
Acha kulia.
I don't know whom I'm speaking to.
Sijui nazungumzia na nani.
Stop being worried about your life.
Wacha kusumbukia maisha yako.
Your tomorrow is in the hands of the Lord.
Kesho yako iko katika maisha ya Bwana.
Hallelujah.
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 Your tomorrow is in the hands of the Lord.
Kesho yako iko katika mikono ya Bwana.
Your children are in the hands of the Lord.
Watoto wako wako katika mikono ya Bwana.
I can see some people getting worried because of their lives.
Ninaona watu wanajisumbukia kwa sababu ya maisha yao.
The vision is too big, you wonder how it will come to pass.
Maono ni mkubwa, hujui itatimiaje.
Jesus is telling you, don't be worried.
Yesu akwambia usiogope.
Why have this commotion?
Kwa nini hii ghasia mingi?
There is no reason of mourning when you have Jesus.
Hakuna haja uendelee kuomboleza ukiwa na Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus gets into the house.
Yesu anaingia.
He takes the mother and the father.
Anachukua baba na mama.
And they went where the girl was.
Wanaingia mahali mtoto amelazwa.
The Bible says he chased the others away outside.
Biblia inasema kwamba akawafukuza wote nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because they came to bury.
Maana walikuwa wamekuja kuzika.
They did not come to raise.
Hawakuja kufufua.
Hey, understand? Hallelujah. They came to bury.
Walikuja kuzika.
They did not come to raise.
Hawakuja kufufua.
So Jesus took Peter.
Kwa hiyo Yesu akachukua Petro.
And you know Jairus, the father,
Na unajua Yairo ni baba yake.
who had believed.
Yule aliamini.
And they went there.
Na akaingia pale.
The Bible says he held the hand of the daughter.
Biblia inasema akashika mkono wa mtoto.
And he said, Talitha kumi,
Na akasema, Talitha kumi,
arise.
msichana inuka.
And the Bible says, the girl arose.
Biblia inasema mtoto akainuka.
Hallelujah.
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 Whoever believes today, in the name of Jesus, every situation, I speak to it today.
Yeyote anaamini leo katika jina la Yesu, kila hali leo ninakunenea sasa, Talitha kumi, katika jina la Yesu, inuka.
Talitha kumi, in the name of Jesus, arise. Anything dead in your life, I release life in the name of Jesus.
Chochote kimekufa katika maisha yako, ninaachilia uhai katika jina kuu la Yesu.
Let us stand in the name of Jesus.
Wacha tusimame katika jina la Yesu.
Makata, Rababozeki. There are things that are dead in somebody's life.
Kuna mambo ambayo yamekufa katika maisha ya mtu hapa.
There are people under worry.
Kuna mtu ambao anashaka.
The Lord is here.
Bwana yu mahali hapa.
Hey, thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Father, in Jesus' name, I thank you because you sent me this word.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru maana ulitutuma na hili neno.
Every eye is closed.
Kila jicho limefungwa.
Look at your life
Angalia maisha yako.
as you close your eyes.
Unapofunga macho yako,
Jesus is coming to your situation.
Yesu anakutembelea katika hali yako.
Whatever is dead in your life is coming to life now.
Chochote kimekufa katika maisha yako inafika, anakuja sasa, inafufuka sasa.
It's coming to life. Father, in Jesus' name, I declare life in abundance.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza uzima tele.
Everything dead in somebody's life here,
Chochote kimekufa katika maisha ya mtu hapa, kila hatima, kila ndoto
every destiny, every dream that has come to a close, in the name of Jesus, I release life now.
lile limefikia mwisho, katika jina la Yesu ninaachilia uzima sasa, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima.
I release life now. I release life now. Every dream come to life.
Kila ndoto ambayo imekufa,
Every destiny come to life.
kila hali sasa inafufuka.
I declare health in the name of Jesus.
Ninatangaza afya katika jina la Yesu.
Every family that is under oppression, I command restoration.
Kila familia imefinyiliwa, ninaamurisha urejesho, naachilia urejesho sasa, sasa, sasa.
I command restoration right now. Right now. Right now. Every health
Kila hali
which has been oppressed, everybody oppressed by diseases, I command life.
ambayo imefinyiliwa, kila mtu amefinyiliwa na magonjwa, ninaamurisha uzima, naachilia uzima, naachilia uponyaji katika jina la Yesu.
I command life. I release healing now. In the name of Jesus. Every eye closed.
Kila jicho liko limefungwa
Naomba tuweke mikono yetu chini na tumfunge macho. You are here and you are not born again.
kwa mahali hapa na hujaokoka,
Ama ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma. Uko hapa hujaokoka ama ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma. Naomba uinue mkono wako niombe na wewe. Come to Jesus.
kuja kwa Yesu.
Hey, haujaokoka inua mkono niombe na wewe. Uko hapa na unasema hali yangu inaelekea kukufa kama Jairus daughter. Ama kuna mambo ambayo unaona yamekufa ama yanaendelea kuangamia katika maisha yako na unataka yakapate uhai leo. Unaamini Mungu ataenda kuyafufua in your life. You are coming, unakuja kwa Mungu kama Jairus. Unasema hii hali nataka uiwekelee mikono. In the name of Jesus, raise up your hand, I will pray.
Inua mkono wako nitaomba nao.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you, Lord. Kuna hali unasema hii hali nataka Mungu akaingilie. Inua mkono wako niombe na wewe. Nataka hii hali Mungu aingilie. I request you take a step of faith and come here.
Naomba uchukue hatua ya imani na usonge hapa mbele.
The Lord is touching people now
Bwana anguza watu sasa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Father, we thank you.
Bwana nakushukuru.